Ni mapionea wa Kyela matajiri. Na leo ni tarehe 20 mwezi wa pili 2025. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana mapionea wote.
Nanyanyua simu zetu.
Mambo yanakuwa yako good kabisa.
Tatu.
Na
We are pioneer from Kyela, Tanzania. We are happy to receive open minded.
yes.
Yeah!
Naam, kama vile ni utani wa piga kelele. Bwana, good kabisa. Na mubashara kabisa, moja kwa moja, hawa wakina mama wameacha kazi zao, wako eneo hili ya 47.
Yes. Ndio, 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 ndio.
Mama, habari kazi mama?
Salama baba.
Nadhani leo ni tarehe 20 mwezi wa pili 2025.
Yaani nimefurahi kabisa, nimefurahi kabisa. Open minded.
Kutoka Moi.
Saa hizi mimi nina uhakika kabisa, yani niko katika ulimwengu mwingine.
Una uhakika kabisa sasa umeshakuwa tajiri? Eh bwana, sasa jina lako ni nani mama?
Naitwa Witness Goele.
Vigegere kwako Witness. Eh bwana, safi kabisa mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara. Kiongozi.
Ndio, ndio.
Leo ni siku ambayo ni tarehe 20 mwezi wa pili 2025.
Ndio, ndio.
Tulisubiri kwa hamu sana mapionea. Vipi, una kusema gani leo baada ya kutangazwa rasmi tayari imefunguliwa Open Mainnet?
Aisee, ndugu yangu, mimi hapa ni ushindi tu, ni kushangilia na kufurahi na kuanza maisha mapya.
Ni ushindi kaka. E bwana E bwana umaskini kwa heri kabisa kabisa.
Kwa heri, sio mwendo wa Noa.
Hebu piga kidogo kamruhusu kiongozi wangu.
Ala, ndugu yangu.
Sasa mambo vipi kaka?
Ndio kaka. E bwana, safi kabisa.
Tuko eneo la 47 wilaya ya Kyela.
Na ndio, ndio.
Watu wangetaka kujua jina lako ni nani kiongozi?
E bwana, mimi kwa jina la serikali naitwa Evaristo Jacobo Mwilongo na ni mwalimu.
Ndio. Ndio.
Kutokana na elimu niliyokuwa nayo niliweza kutafiti na kuingia mitandaoni kujua kabisa kwamba Mainnet au Pi ni kitu halisi kabisa ambacho kipo kwenye majalada na historia ya Marekani.
Yes. Ndio. E bwana Ndio.
Kwa hiyo Marekani inaenda kusitisha matumizi, maana fedha Marekani ina thamani kubwa, ni dola ambayo inamiliki dunia nzima.
Dollars. Yes.
Kwa hiyo kama wewe huamini bado hujui kwamba Open Mainnet imetokea, basi leo ndio imetokea hivi kama unavyoona, tumefurahi na wanachama wenzangu.
E bwana
Na si hapa Kyela tu bali Mbeya, Tanzania nzima, nchi jirani wanasherehekea.
Ndio. Nzima watu wanasherehekea. Una lipi la kuambia wale walikuwa na beza sana kuhusu masuala ya Pi Network, walibeza sana? Sema neno kama kiongozi.
Kama kiongozi hapa naweza kutamkia kwamba na kuambia kwamba kwa wakati au kwa neno lingine wamechelewa, wamewahi, wanaweza kuingia, lakini hapo baadaye kama kawaida taarifa zinatoka kwamba kutakuwa na gharama kubwa, na wale ambao wamedharau au walituona sisi ni watu ambao labda ni matapeli, tunawashauri, lakini watajionea kwa macho kwamba tunaenda kwa matajiri, mabilionea, tutamiliki vitu vikubwa, tutafanya vitu vikubwa tofauti na maisha ya sasa hivi.
Ndio. Wamechelewa, wamewahi. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. E bwana, hebu nipigie kidogo kamruhusu kidogo kama
Eh bwana,
E bwana, ndugu mtazamaji wetu, hawa ni mapionea wilaya ya Kyela wakiwa sasa tayari wanaenda kuhakiki miamala yao kwa muda mrefu sana. Ilikuwa kama vile ni story, ilikuwa kama vile ni hadithi na imekuwa. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara bila chenga ya simu, wanaendelea kupata uhakika kwenye dashboard. Safi kabisa. Mchungaji kidogo anataka kuhakiki kwenye dashboard kama kuna kitu kimebadilika. Mambo ni mwemwere mwemwere kabisa. Tuko na huyu sasa ambaye pia ni kiongozi katika wilaya ya Kyela kwa wanamama, lakini pia kwa wanapai kwa ujumla. Dada, ongera kwa kupata Open Mainnet ukushuhudia.
Asante sana.
Bwana, watu wangetaka kujua jina lako ni nani sasa?
Naitwa Elizabeth Abdalla Mwegomole, natokea Kyela.
Kyela. Tulikuwa hapo leo hapa tuko 47. Wewe ni nani katika hii group la Pi Network wilaya ya Kyela?
Okay, mimi ni kiongozi katibu wa wanapai Kyela.
Ndio. Bwana, safi sana. Kuna wakina dada wengi hatujawaona hapa, wengine pia hawajajiunga, lakini wamebahatika kujiunga. Una lipi la kuambia wale watu ambao walikuwa wanabeza habari za Pi Network?
Jamani, mimi nina la kuambia ambao ulikuwa na beza, maana kuna watu wengi sana tulikuwa tunawahamasisha, jamani, jiungeni na Pi.
Ndio.
Pi ni pesa, lakini watu walikuwa wanaona kama Pi ni utapeli, Pi ni ya uongo, lakini leo nadhani kila mtu amejionea. Wakienda hata kwenye mitandao ya kijamii nadhani matangazo ni mengi.
Ndio.
Pi leo tarehe 20 mwezi wa pili ndio imezinduliwa rasmi.
Bwana labda ndoto zako ni zipi dada, baada ya sasa huu mradi kuzinduliwa kwanza kufanya kazi rasmi, ndoto yako ni ipi dada?
Aisee, na ndoto kubwa sana, yaani na ndoto kubwa sana, nataka nije kuwa na ndoto kubwa sana, hata nikisema nielezee hapa kwa sababu ninafurahi leoje, nashindwa hata kuelezea.
Ndio. Bwana,
Yaani nina ndoto kubwa mno, nataka nije
yani kifupi unashindwa kushindwa ni. Bwana, safi sana. Sisi tunaomba kwa Mungu tu hiyo ndoto yako itimie, maana damu ulivumilia katika kumaini na mpaka sasa umefikia kuyaona matunda. Mungu tu akusaidia Maisha marefu ili uifikie ndoto yako.
Asante sana, nashukuru.
Tuko pamoja.
Amin.
Na mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara hapa. Hawa ni wanapai ambao tayari wamekwisha kufuzu na kuingia sasa kwenye Open Mainnet. Kaka, ongera na sherehe hii ya Open Mainnet.
Asante sana kiongozi.
Watu wangetaka kujua jina lako ni nani, kiongozi?
Kwa jina naitwa Rupakisha Stafford Mwarwega, nimenufaika na hii Pi.
Okay, nawe pia umenufaika na hii Pi.
Nimenufaika na hii Pi.
Leo tarehe 20 tulikuwa tunasherehekea jinsi ya kufunguliwa kwa Open Mainnet. Labda una lipi la kusema sasa baada tayari Pi inaonekana sasa inaanza kufanya kazi rasmi leo?
Nimefurahi sana kuifikia siku kama ya leo.
Ndio.
Yaani furaha yangu imezidi kiwango kwa sababu nimeisubiri kwa miaka 6 mpaka leo hii. Na yani namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha niwepo mpaka tarehe kama ya leo.
Bwana safi sana. Labda ndoto yako ni ipi sasa baada ya sasa kuingia kwenye huu mradi wa Pi Network? Ndoto yako ni ipi kiongozi?
Ndoto yangu mimi hasa ni utajiri, kwa sababu nimeusubiri kwa muda mrefu. Natamani sana kumiliki magari, nyumba za kifahari, kila kitu ambacho nakiona mimi kiko mbele yangu niko tayari.
Lakini kuna watu wengine pia hawaamini kama ni kweli hii Pi inaweza kafanya kazi. Labda ungewahakikishia vipi kwamba inaweza kafanya kazi kuanzia leo tarehe 20 mwezi wa pili 2025?
Mimi nawashauri wajiunge na Pi kwa sababu Pi ni kama mkombozi wetu sisi maskini. Nadhani wakifika kwenye Pi watakombolewa kama sisi tulivyokombolewa. Maana kila kitu sasa hivi sisi tunanunua kwa Pi. Kwa mfano haya maji mimi nimenunua kwa Pi. Soda nakunywa kwa Pi.
Bwana.
Vyakula hapa nimekula kuku kwa Pi.
Bwana.
Sasa wao tu wachelewe wenyewe.
Mpaka Mbasa unakula kwa Pi.
Mbasa mwanangu zikionekana hapa nanunua nakula kwa Pi.
Sasa jina lako ni nani kiongozi?
Lupakise Stafford Mwarwega.
Wewe ni mwenyeji wa Kyela?
Mimi ni mwenyeji wa Kyela.
Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Asante sana.
Mtazamaji wangu, tuko 47 hapa. Hapa ni mandhari mazuri kabisa wilaya ya Kyela. Hapa ndipo wanapai wanapokula raha zao, na leo siku ni leo njema ambayo tayari wamehitimisha.